Alimuozesha binti yake au inasemekana mwanawe, na ni binti ambaye alilelewa vizuri sana, alikuwa mcha Mungu yule binti, ana akhlaki njema. Akaja kijana na mwenye akhlaki njema pia akamuozesha. Kwa hiyo kabla hawajampakiza kwenye usafiri au hawajafanya zafa msafara kumsindikiza bi harusi kwa mumewe, akasimama yule bibi kumuhusia mjukuu wake au mwanawe, akasema yafuatayo, akamwambia ya bunai, akamwambia mwanangu, lau anna wasiyata turikati lifadli adabin lataraktu dhalika lak. Lau ungekuwa wasia unaachwa bila kuhusiwa mtu, leo nisingesema kitu kwa sababu nimekulea vizuri. Lakini wasia walakinaha maunatun lilaqili, lakini wasia unamsaidia, inaisaidia akili na unamzindua aliyejisahau. Kwa akamuhusia binti yake yule kenda kwa mume wake. Hakadha vile vile tunahusieni mloana leo, tunajua tabia zenu ni njema, lakini ndoa ni ibada, ndoa ni ibada. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Furqan, wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i bashara faja'alahu nasaba wa sihran wa kana rabbuka qadira. Imeanza aya juu, wa huwa alladhi maraja al-bahrayn hadha 'adhbun furatun wa hadha milhun ujaj wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Ikaunga hiyo aya, wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i bashara, yeye Mwenyezi Mungu ndo amemuumba mwanadamu kutokana na maji. Maji yanaumbwa kutokamana na nini? Lazima uoe. Huwezi kuyatia maji mwanamume kwenye sifuria akazaliwa mwanadamu. Hapa kuna mambo mengi kidogo. Kwa hiyo ameumba kutokamana na mwanadamu maji, yani mtu anaoa ndo akayatia maji mahala. Sawa? Ndio mshairi mmoja anasema katika watu wa twarika ya kwamba wal arhamu ardhuna lana muhtarathatun fa alaina zar'u wa ala Allahi nabatu, kwamba sisi wanaume Mwenyezi Mungu ametuumbia mashamba, mashamba ambayo ni juu yetu kwenda kuyalima na kupanda mbegu, basi wa ala Allahi nabatu, na ni Mungu kuotesha mmea huo. Akikusudia mwanamke ni shamba, nisaukum harthul lakum, wanawake ni mashamba yenu, yaoeni mkae nayo hayo mashamba. Hii ni istiara, kinaya kikubwa. Kwa hiyo akamuhusia yule binti yake, kakae na mumeo salama, kamuheshimu mumeo, kanuni hiyo. Kwa hiyo vile vile tunakuhusieni mloana leo kwamba tunakutakeni mkakae hali ya kuwa ya kumjua Mungu, kwa sababu ndoa ni ibada, kila kinachofanyika ndani ya ndoa kina thawabu. Ndio maana Imam Shafi'i rahimahullah akasema, inna nisaa rayahinun khuliqna lakum wa kullukum tashtahi shamar rayahin. Sallu ala nabi. Imam Shafi'i aliwaambia watu wake kwamba inna nisaa rayahinun khuliqna lakum, wanawake hawa jamani ni maua mazuri ya mrihani, khuliqna lakum au khuliqna lana, tumeumbiwa sisi. Wa kullukum tashtahi shamar rayahin, na kila mmoja katika nyinyi anahangaika kwenda kuchuma mrihani. Maana leo mtu anatoa mahari milioni, leo anatoa mtu milioni 2, 300,000. Kila mmoja anahangaika hivi, tashtahi wa kullukum tashtahi shamar rayahin. Sisi hatuna ujanja na mrihani huo. Uongo jamani? Tuna ujanja. Kwa hiyo tunakuhusia binti ukakaa naye shekhe vizuri, aliyekuoa ni shekhe. Mimi akioa shekhe yule aliyemuoa tunamwambia yafuatayo. Kwanza, first one, ujue umeolewa na nani. Basi ukishajua umeolewa na nani, utamheshimu yule shekhe, utatengeneza adabu. Wanawake wengi wanaolewa na maustadhi na mashehe hawajui wameolewa na nani. Ukishajua umeolewa na nani tu, Na adabu. Hautafanya yaliyokwenda tofauti na shekhe, kwa sababu mwanamke anaweza akashusha hadhi ya shekhe, mwanamke anapandisha hadhi ya shekhe.
Naam.
Ikaonekana kuna mahala sasa mjini naambia eti mke wa shekhe yule. Ukiambiwa eti mke wa shekhe, hilo neno sio la salama.
Sio zuri.
Tunakutaka mwanaafa isionekane umekwenda chikundi pakaambia eti mke wa shekhe yule, kwa sababu almar'atu takunu ala dini zauji, mwanamke anaishi kwenye dini ya mumewe.
Naam.
Kama uliolewa na asiyejua alifu bete, wewe umeolewa na mtu wa alifu bete, inabidi wewe mtu wa alifu bete una heshima naye.
Naam.
Dhahiri.
Kwa hiyo akioa ustadhi, akioa shekhe, tunamwambia yule binti uliolewa naye ni shekhe, inabidi ukajua umeolewa na nani?
Ya Allah.
Shekhe. Isionekane eti mke wa shekhe fulani yule bwana, hilo neno halifai, laana hilo.
Mimi kwenye migodoro.
Kwa hiyo tunakuhusia ukamheshimu shekhe, lakini unakwenda kwenye ndoa pia wanawake wawili. Unakwenda katika ndoa wanawake wawili. Akiolewa mtu ndoa ya wanawake wawili, tunamwambia moja tu au mawili.
Naam.
Tunamwambia hivi, kajali yako
Naam.
mwanaafa, ukajali yako,
Naam.
ukajali ya kwako, basi ukijali ya kwako, ndoa ya wanawake wawili rahisi sana.
Naam.
Alafu tunakwambia usiruhusu kukwambia mtu ya upande mwingine, huyo muongo.
Ya Allah.
Nimalize na saa yangu. Kuna kiumbe kimoja kinaitwa Ibilisi. Ibilisi ana vijana wengi, ana wasaidizi wake. Ibilisi, inna ibilisa la yadh'u 'arshahu 'ala al-ma. Ibilisi ana kitu kimoja, anaweka kiti chake cha enzi kwenye katikati ya maji ya bahari, anakiweka kiti chake akakaa. Wanawake mnazungumza kelele. Ibilisi anaweka kiti chake cha enzi katikati ya maji. Kwa nini anaweka katikati ya maji? Kwa sababu wasimfike watu. Alafu anawatawanyisha wafuasi wake wale, nendeni duniani mkawapoteze watu, alafu leteni hasaidi, leteni taarifa mmempoteza nani. Ndio wanafanya kazi, jioni wanapeleka taarifa. Anakuja Ibilisi kwamba mimi bwana nimempoteza mtu kadha, ameanza kunywa pombe. Ibilisi ambaye hujafanya kazi. Kila mmoja anapeleka taarifa kwa kiongozi mwenyewe Ibilisi. Mimi nimempoteza fulani, nimempoteza fulani, ameua, jambazi amekaba, bado nini. Anakuja mmoja katika walo maibilisi wale, ambaye mimi nimeiharibu ndoa ya fulani na fulani. Ibilisi anasema hakadha, wewe ndio ulikuwa nakutaka, ulifanya kazi nzuri.
Sallu ala nabi.
Wewe ndio wewe umefanya kazi kubwa. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Katika vitu Ibilisi anafurahi ni kuharibika ndoa za walioana.
Allah.
Sawa eh? Kwa hiyo tunakuhusieni, tunakuhusia ukawe makini, ukamheshimu mwenzio ambaye unakwenda kumkuta kule. Hakuna tatizo kwenye kuolewa wanawake wengi. Mimi na tatizo hili ni linatokana na Ibilisi huyu huyu. Ukatengeze mazingira una mwenzio unakwenda kumkuta. Umeeleweka vizuri eh? Kwa haya machache, wa taufiki illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.